Utaratibu wangu Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani kwa kusoma Suratul Kahfi. Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada
Ongea kilichokuleta wewe, umeatimba.
ndio kitu cha kwanza kwenye maisha.
Hadi namuonea huruma yani. Sababu hana hiyo B5.
Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania,
Mkono wa nyani hana huyu maskini. Nyumba yake B1, mtu ampiga mara tatu yake mkono wa nyani.
alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu ametujalia kufika siku ya leo.
Yaani hesabu iliyopigwa mara tatu na wasomi mkono wa nyani. Cheki, kaungua sura siku moja tu.
Tusamma ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku.
Sura yote imeungua. Bado utataja jina lako halisi la kuzaliwa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwenye dunia bwana, mheshimu mtu usomjua. Haki ya Mungu. Yaani kwenye dunia, narudia tena, mheshimu mtu yote usomjua hata kama chizi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo.
Mheshimu. Ndio alomkuta huyu mpumbavu, mtu mjinga huyu, wakuja huyu. Hawa wakuja watu wa Bukavu, Kibondo hao. Unaona, anaongea ujinga baada aseme kilichomleta.
Anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu vimekatika vitu vyake vyote.
Unaona? Yamekukuta safari hii. Mimi mwenyewe nilikuwa namsikiaga tu blaza Masudi Masudi. Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, anaandika vikatuni tena viongozi hajawahi kukuchora wewe bichwa kama boksi.
Tumeweza kuitana tulikuwa tuna machozi manini, lakini leo tunaitana na mazungumzo ya mambo mawili.
Huyo bundi wewe, heshimu watu usiowajua wewe, viongozi.
Kwanza, jambo la kwanza tunazungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita
Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, yupo katika ulimwengu huu, anaandika tu vikatuni viongozi.
ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my
Wewe
Kusoma ujumbe gani kuelekeza anasemaje? Wewe ni maneno tu. Lakini kwa vyombo vya dola unapoa, yani umwezi kwa kifupi Mwijaku.
Nikwambie kitu, yule bado anajitafuta.
Eh.
Si unajua anavyoishi maisha yake.
Eh, eh.
Kwa hiyo mkubali yote anayoyafanya. Yaani kama mwana mmoja wako kavua shati tumbo wazi, muoneni huruma jamani.
Eh, eh. Lakini sasa lakini unajua Mwemba mwenzio sasa yuko Marekani.
Ana elimu. Marekani kitu cha kawaida, kaenda yule askofu anaopiga kelele kwa kandia maaskofu wenzie, mchungaji. Sasa kuna nini Marekani? Marekani kaa Buguruni tu. Si bado nende Zanzibar kwa mama Kizimkazi kuliko Marekani. Hakuna faida yote.
Kwa hiyo ugomvi wako na Mwijaku utaisha lini? Mimi sielewi.
Mimi wasomi na wapinga ni waongo, na Mwijaku ndo anawadhalilisha wasomi. Huwezi kupiga makelele mitaani Marekani, unabweka bweka ovyo. Wangapi wameenda? Kaenda yule mchungaji, mbona yuko kimya? Anatupostia yuko Hollywood wapi? Tena yuko Marekani ya vijijini. Wenzio wako pale alikokuwa rais. Yeye yuko vijijini kabisa. Yaani kama hapa Dar es Salaam yuko wapi je Bagamoyo. Sasa Marekani gani? Unapiga kelele wao tu unaokutana nao ambao wao waliozamia mabichi boy. Wale wote wanaopiga nao picha Marekani mabichi boy. Hawajui watarudi lini Tanzania. Sasa mtu mjinga kama huyo mimi wa nini? Kutana na watu wanaofanya biashara Tanzania, Dar es Salaam, miezi miwili Tanzania, unaenda kwa Marekani unakutana na mtu bichi boy.
Anasema akija Tanzania.
Yeye mwenyewe kaenda kwa kuzamia.
Amesema akija ni jana nicheke, ananiambia akija nataka kukupa nani na wewe nafasi uende.
Ana maisha yote bwana.
Bali tu bwana.
Yeye akija endelee tu kulipa madeni ya watu basi maisha yaendelee. Jitafute mdogo wangu, una madeni mengi huku umeacha. Jitafute, una raha ulali. Watu wanakuona chizi kumbe unajitafuta. Endelea mdogo wangu, na kichwa chako hakina chogo hicho. Kichwa kama kibaki cha jambo langu. Mkurugenzi wangu mkubwa kabisa Garden Home Store kaamua kuniuliza, Doto, kwa nini una ugomvi na wasomi? Nikamwambia siwezi kuhadisi, nishamaliza ugomvi. Na nimemaliza vipi ugomvi na wasomi? Nimeamua niwakopeshe Garden Home Store. Sawa, vitu vya majumbani. Kwa hiyo sasa hivi jamani wasomi, ugomvi umeisha, njoeni mkope kwenye kampuni yangu Garden Home Store. Sawa jamani wasomi. Maana mkurugenzi ananiambia kwa nini una tatizo na wasomi miaka yote? Hem, jaribu kurudi nyuma, ombe msamaha. Wasomi nisameheni, lakini sasa hivi nimeamua kukupeni ofa. Sawa, ili mje na nyie wasomi, nakopesha Garden Home Store. Sawa jamani, njoeni mtu yoyote, Mtanzania yoyote, mwananchi yoyote, wa hali ya juu, hali ya chini, fika kwenye mall wetu Garden Home Store au tufollow kwenye akaunti zetu, tupigie namba za simu, njoo tukupe maelekezo. Tunakopesha mwananchi yoyote. Njoo kwa dada yetu wa mikopo CEO ofisini, tukupe maelekezo, chukua ndoto yako. Mkurugenzi hapa na maji matatu hapo hapo. Wasomi hai. Mwambie tajiri umenenepa, una hela wewe. Mama la kichaga hilo. Vitu vya majumbani. Kwa hiyo sasa hivi jamani wasomi, ugomvi umeisha, njoeni mkope kwenye kampuni yangu Garden Home Store. Sawa jamani wasomi. Maana mkurugenzi ananiambia kwa nini una tatizo na wasomi miaka yote? Hem, jaribu kurudi nyuma, ombe msamaha. Wasomi nisameheni.
Ametushauri tuwakopeshe, na sisi tumesema sio shida.
Umeona eh?
Ehe, yani kama wewe ni mtumishi wa serikali au wa sekta binafsi, karibu sana kwa ofisi yetu, tukupe utaratibu na
Ya Chenas. Madafu nao analipwa kwa lipa namba. Watu wameendelea hawa jamani. Dafu alilipwi kama unavyolipa kisalamu, unatoa hela mfukoni. Lipa namba. Hicho, hiha, hicho. Lipa namba hiyo. Jina langu naitwa Zuberi.
Tay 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 mũi không tay
Eh.
À, tay mũi
Ah, sababu unaona? Eh bwana kazielewa sababu mama. Umezielewa hizi? Eh, kama hii ya ndoa. Mama kaelewa bizari. Mama ananiambia wewe tajiri wewe. Una bizari mpaka China.
Una akili sana. Umesoma, chukua mkono.
他说你好，他说给他拜。
Cheers. Hey.
Ah, na ndoa.
Wow. Oya, mama kasoma huyu, ananiambia hiyo hela wewe Dotto Magari. Haya, cheki anapohamisha vidole. Mjanja huyu, usije kuondoka nayo bure. Haya, unajua bizari kama hii ya ndoa. Mama mjanja huyu anajua hela. Huyo. Kumbe nao wapo wa virungu. Unanipiga kirungu hata mia sasa mimi na nini? Acha mambo yako binzari. Ah, bwana wapo kumbe hata huko. Oya, kumbe wapo kina muja yako hata huko. Sasa mimi unaniona tajiri. Ah. Eh. Za mama Kizimkazi ze. Eh.
Yeah.
Milioni 2. Yeah.
Yeah.
Mujako acha njaa wewe. Acha bwana, nilambe viatu basi nikupe. Acha. Mama Kizimkazi. Ya mama Kizimkazi yo. Pia Doto, angalia nilivyopendeza. Hebu angalieni jamani. Cheki jamani.
Hii inaitwa old ya Kiasake. Sasa
Jamani, mimi nakuombeni wa Tanzania, nalaumu sana huyu mtu aliyomvesha. Sawa? Yaani ndio ujue mtu hela alikutana nazo tu kwenye kilimo. Cheki. Hivi mtu ndo anamiliki magari yote ndo kaamka hivi anaenda benki. Na nyinyi watu wa benki, msipokee tu hela za wateja. Muelewesheni na jinsi alivyo kimavazi. Msione hela zake nyingi mnaogopa kumuelewa. Eh? Hivi mtu analeta milioni 100 sasa hivi katoka benki, unamwangalia tu hadi anaika hela anaondoka. Unashindwa kumuuliza kaka, umeamkia sehemu gani au hela umekutana nazo wapi?
Doto sio kila nguo ikubani, inaitwa akia.
Isa, badilika wewe, bado zoba. Hizi sio nguo za kuvaa kimjini mjini kwa mali ulizokuwa nazo. Cheki kiatu kimekatika huko. Cheki. Watu ndio maana wanakuja hapa tangu saa 12 Isa hajaja. Wewe unajua utauza gari hapa. Sasa unamwona mwenyewe kaingia. Angalia magari yanapouzika. Tunakwambia jamani hatari. Kwanza mwangalie saizi ndo kaamka tajiri, cheki. Kisuali chake anatoka kulima mpunga. Acha wewe, acha shiriki wewe. Watoto wamekuja tangu asubuhi hauzi magari. Lakini umekuja sasa hizi wateja ndio wanaanza kutokezea tokezea. Kama nao wanatoka kwenye shimo. Unamsikia maneno yake kutoka wapi? Haya, angalia. Mtu anajenga majumba kutoka kwenye michanga lakini ana roho mbaya kwenye magari. Haya, fungua list watoto wapate hela. Maana tangu hujaja hamna hata kuja. Lakini umerudi saa hizi na sura yako hiyo. Watu sasa hivi wanatokeza mmoja mmoja. Cheki.
Eh bwana, sasa nimekuja, tulia ni kijana.
Mungu usionekane hivyo hivyo tu stili, maana ukionekana ndo unapata aibu. Huyu mtu ndio kaambiwa hapa labda sie yeye tuko na nyani. Yaani ana mali zote, cheki magari kifahari amekaa. Hela zina siri wewe. Cheki. Tangazia wa Tanzania. Hivi nyie majirani zetu, hivi kuna nani asiofahamu? Eh? Mlikuwa hamna ofisi takriban zaidi ya miaka 30. Ofisi yenu iko makaburini Ufipa. Mtu kaja kuchukuliwa tu kaburi kujengwa kulipiwa, nyewe ndio wa kwanza kuona mtu kalipiwa kaburi anazikwa hapo. Leo mama kajitahidi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, sawa, kakuhamisheni ofisi, katoa fungu, mmepelekwa Mikocheni. Mnataka nini majirani? Eh? Hivi nani asiojua mlivyokuwa mnateseka pale Ufipa? Takriban miaka 30 hamna ofisi. Wote mnakaa nje kwenye mabenchi kama mnacheza kamari. Eh? Mkiangalia nje mnamwona mtu anaenda kuzikwa. Yaani ikaa kama mikosi, kila siku nyewe mnaenda kuona watu wanakwenda kuzikwa kutoka na ofisi iko makaburini. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kajitahidi majirani kutoa fungu kukuhamisheni Mikocheni. Ukifungua dirisha bahari hapa. Sasa mnataka nini majirani? Eh? Mnasema si nchi haina amani. Amani gani mnaitaka? Wawekezaji wamerudi, watu wanafanya wanachotaka, wanajenga magorofa, kila mfanyabiashara karudi afanye kazi zake. Mnataka nini? Hiyo si amani. Wawekezaji si walikimbia hapa. Wawekezaji si walikimbia hapa. Eh? Lakini huyu mama kajitahidi kuchukua nchi, wawekezaji wote wamerudi, amani ipo, kila mtu anafanya anachokitaka. Hata nyie majirani sasa hivi mnatamba, mnaongea mnachojisikia, mnapanda kwenye majukwaa, mnafanya mnachokitaka. Mnataka nini majirani? Eh? Haya, mnasema sio mama anafanya kazi kubwa. Nyie, umeme ulikuwa usumbui majirani hapa, mnasumbuliwa. Maji alikuwa asumbuliwa, mama yote kayamaliza. Eh? Jamani, mnataka nini? Treni la umeme hilo limeingia, mnataka nini? Eh? Mabarabara ndo hao usiku na